Akaniambia tuende nikufunze kazi. Mimi sikujua ni kazi gani. Juu alinipata niko na stress. Akaniambia twende, akanilipia fare kutoka huko mpaka hapa. Ndio tulikuja kaingia kwake. Amekodesha nyumba ya nini room mbili, yani ameishi vizuri. Tukaingia na watoto wangu watatu. Kaniambia sasa hapa mimi sifanyangi kwa hoteli ama kwa duka lakini kuna duka nafanya na si duka ya mchana, ni usiku. Nikamuuliza hiyo duka ya usiku ni gani? Kaniambia hapana, mimi huwa naenda kujiuza. Ukiona nimeishi hii maisha mzuri na ukitaka vizuri, usiishi kungoja mwanaume. So ni ukae hapa, unaacha watoto usiku, tunaenda ndio upate pesa zako, ukae venye unataka. Nikamwambia kweli mimi nitaweza. Akaninyima chakula siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, si nikaamua tukaenda. Sasa venye tulienda tukaanza, ikabidi sasa ni lazima juu nataka watoto wakule, nataka niondoke, nimuondokee aishi maisha yake na mimi yangu, juu yeye ana watoto na mimi niko na watoto. Nikaenda hiyo siku ya kwanza mwenye nilienda nikapatana na yeye, alinipea 10K. Mimi nikaenda nikaanzisha maisha yangu.
Je, nani alikupea 10K?
Mwanaume yenye sasa nilienda tukapatana na yeye.
Okay, ukitoka home ukienda, ulikuwa unajua unaenda kukutana na nani, ni kazi gani haswa unaenda kufanya?
Aliniambia yeye huwa anajiuza.
Hiyo ndio duka yake?
E, ya usiku.
Hey.
Hey. Sasa venye alinipea 10K nikamuondokea, mimi nikaenda kuanza maisha yangu. Nikashindwa, nikalipa nyumba, nikashindwa kweli nitarudi hapo tena. Nikakaa sasa, hiyo venye hiyo 10K iliisha, akakuja kunitafuta akaniambia, bado umekaa hapo kama mjinga, shauri yako na uko na watoto, kaa hivyo utakufa tu maskini. Nikamwambia mimi sikuwa nimefunzwa hivyo, na ningejua unakuja kunifunza hiyo kazi si. Akaniambia shauri yako, ishi kwa ujinga. Sasa venye nilikaa kusina mtu wa kutegemea pesa zangu, sijui watu huko, pesa zangu zimeisha, landlord ako karibu kukuja, nifanye nini? Si bora sasa nikaandamana na yeye. Mimi nilikuwa naacha nimefungia watoto kwa nyumba, nawapea chakula na wafungia kwa nyumba, na zima stima, naacha kama wamelala. Mi naenda narudi asubuhi. Huyu msichana wangu huyu mkubwa alikuwa ana yani wale watoto wanaulizanga mzazi maswali. Niuliza, mama, ulitufungia usiku ulikuwa wapi? Na nilikuwa kazi. Sawa. Ananyamaza. Mimi na yani akiniuliza hivyo nasikia nimeudhika juu siwezi mwambia nimetoka wa na ninaenda hivyo ndio wakule waishi na tulipe nyumba.